Na barua nimeipata leo asubuhi ya vijana 10 wa Kitanzania ambao walipewa mkataba wa kucheza filamu na mtu mmoja alikuwa na uwezo, walikuwa 10 wa vijana wamecheza hiyo filamu kwa mkataba mzuri ya kulipwa. Walipomaliza tu usiku huo, huyu jamaa akapanda ndege kwenda Ufaransa na mpaka leo hajaonekana. Nimesema sawa, huwezi ukachezea nchi namna hiyo. Ni vijana wako 10 na sioni aibu kuwataja, wajue kwamba serikali yao wameleta barua wakifikiria pengine itafanyiwa kazi. Tunaifanyia kazi. Kuna kijana Zidane Hussein Jongo, Jacqueline Christopher, Ahmed Bachu, Said Yusuf, KOJACK Chilo, Arthur Arthur, Ochu Kiota, Jessica Mgaya, Irasito Mwakalindile na Idrisa Mohamed. Tumepokea malalamiko yao. Basi huyu mwenzetu ameenda Ulaya, pengine ataishi huko huko milele. Sawa. Tukiwa tumekaa muda mrefu sana, pia tuna mbinu kama serikali kuweza kutumia hata vyombo vya polisi vya kimataifa. Tukishajiridhisha kuna aina fulani ya udanganyifu ambao una jinai ndani yake, ama sivyo tutamsubiri tu akirudi, basi tutamsalimia uwanja wa ndege hapo hapo, atueleze vizuri. Hatuna nia ya kumtesa kufanya kitu chochote. Tunataka haki kwa watoto wetu wanaohangaika usiku kucha kutumia sanaa, alafu mtu mwingine anaona hawa Waswahili wa Bongo hawa, tachukua mimi nitakurusha hiyo picha, nitauza Afrika Magharibi, basi ninapata hela yangu, nauli na kuwachukua wengine. Huo mchezo sio chini ya serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo ndugu zangu, niliwaita kwamba nimezindua tena hii bodi, hii kamati mpya ambao wengi ni wanasheria, waweze kupokea yaliyobaki, wasio kabaki watu wananung'unika nung'unika, yaliyobaki tuyamalize. Na safari hii tumeanza vizuri, bodi yenyewe imeanza vizuri kwa hiyo kesi dhidi ya Star Times, lakini nadhani hata zingine Zuku na wengine hawa tutafanya vizuri.
Ningependa kwanza kuanza na kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kutupa nafasi hii, kwa kutuamini na kutupa kazi nzito kama hii ya kuweza kufuatilia matatizo ya wasanii. Lakini vile vile kwa kuwa mimi ni mmoja ambao nimebahatika kuwepo kuchaguliwa kwa mara ya pili kuwa kwenye kamati hii, moja ya changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo ni ushirikiano kutoka kwenye makampuni. Makampuni yamekuwa yakileta shida sana kushirikiana na sisi pindi tunapowahitaji. Kwa hiyo niombe makampuni waweze kushirikiana na sisi ili kuweza kufanikisha jambo hili. Na vile vile ningependa kutoa rai kwa wasanii ambao wanaingia mikataba kwa sasa hivi tukiwa tumeshaanza mikataba mipya au walioingia kabla ya hii kamati kuundwa hapa katikati baada ya ile, kwamba hatutaweza kushughulikia mikataba yao. Tunadili na mikataba ambayo tayari tulishaipokea na aidha ni ya zamani na sio ambayo imeingia baada ya sisi kuanza kazi hii. Nipende kusema kwamba nia ya serikali ni nzuri, kwa sababu nia kubwa ya serikali ni kuweza kuinua tasnia ya sanaa katika nchi yetu. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano, tushirikiane ili kuweza kufanikisha jambo hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.